Yaani umesikia? Show nzima nimesimamia mimi. Tumewakata vichwa afu tumewafukia.
Jamani, tumeshazunguka msitu wote huu. Hatujamuona yule nyoka mwingine. Kinachofuata ni nini?
Kwa upande wangu mimi niseme nimechoka. Hapa nilipofika, siendi msitu mwingine wowote. Nikiinuka hapa ni kuondoka. Labda hapa tutoke, twende tukatoe taarifa kwa mwenyekiti.
Ni kweli.
Kama tunaondoka tuondokeni.
Tunaondoka.
MARKIA NYOKA.
Yaani nyinyi mkikutana hamna cha kuongea zaidi ya nyinyi. Yaani nyinyi mmekaa nyoka nyoka, afu nyoka wenyewe si wauni ndo tumemuua.
Unajua tumepambana kwa wale nyoka. Lazima tumepambana kwa wale nyoka mpaka kuwafikia. Afu nyinyi mmoja kuleta habari za ajabu ajabu.
Lakini jamani, kwani ile siku sababu ilikuwa nini mpaka tukaenda msituni kumtafuta yule nyoka? Maana siku ile mimi nimeenda nilikuwa bendera mfuata upepo, maana umbea na utaka. Sitaki kuhadisiwa. Abaki niambia kuhadisiwa nilikuwa sizitaki. Na mimi nikasema polini nitaenda nikamtafutia huyo nyoka. Cha ajabu tumezunguka nyoka hatujampata.
Odi. Odi. Onya hapo.
Ah, karibu dada.
Haya, asante.
Ngoja nikuzindulie ndizi kwanza.
Haya.
Hiyo dada za saizi.
Nzuri tu, habari za leo?
Ah, kwema tu, hali yako?
Ifi yangu nimemkuta?
Kwani kwa sababu nini mpaka tunaenda kumtafuta yule nyoka?
Tuseme hujui sababu? Nyoka amemleta mtoto wa mwenyekiti na yupo hoi, yani mahututi. Wewe acha tu.
Sikilizeni. Sisi mambo sijui sababu asi hazituhusu. Sisi tushaambiwa tuue, tumeua fresh.
Ndio.
Fanyeni mambo yenu, sio mnaanza kukaa mnazungumzia nyoka au hamna mambo ya kufanya.
Ni afu wanawake mnaweza mkachukua hata majembe mkaenda kulima hata miogo.
Amin.
Kila kitu kinawezekana, sio mnakaa unafiki nyoka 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 nini?
Tuondoke. Alafu sikiliza niwaambie. Najua nyinyi hamjui kubebesha mtoto wa mtu mimba na hamjui uchungu wa mtoto, ndio maana mnaongea hivyo. Ingekuwa mnajua uchungu wa mtoto, hata msingeongea hivyo. Angalia kwanza.
Na ifi yako dada hata hujamkuta. Asubuhi hapa akatoka kanambia anaenda kisimani.
Haya, basi nitakuja baadaye.
Dada, kama kuna lolote niachie mie, maana mie ndo mumewe tena nitamfikishia ujumbe.
Hapana, haya ni mambo ya kike. Nitakuja tu baadaye.
Sawa, kwa vile umesema hivyo dada yangu, hamna shaka kama baadaye utakuja, barikiwa utamkuta.
Haya, kwa heri.
Haya.
Naona mtoto mzuri unajisafisha safisha nini?
Nanawa miguu maana imechafuka sana.
Ah, ila we hata usiponao na kwa msafi. Vipi lakini mambo? Ah, ujue nini? Yaani mimi nakuonaona mtaani. Yaani kusema ukweli wewe ukiwa na mimi una enjoy. Shida zote basi. Mimi na hendo. Si unaona ulivyokauka hivi? Mimi nakunawilisha una enjoy mtoto mzuri.
Kwa hiyo maana unapiga piga sana makelele, sikuelewi.
Sio shida yangu mimi. Yaani kiufupi mimi nimekuelewa, mimi nakupenda yani. Yaani hapa moyo wangu ukiufungua unakuta umekaa wewe, umetulia. Haki ya Mungu eh.
Ah, Msabuni. Da, vipi ndugu yangu? Upo mwanangu?
Nipo ndugu yangu.
Mbona huonekani mwewe? Upo wapi wewe?
Ah, ndugu yangu, unajua mimi harakati zangu natoka asubuhi narudi jioni, sometime usiku, unaona? Alafu napelekaga mkaa pale Chanika pale. Soko la mkaa nakwambia pale limepamba moto.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Hivi una taarifa kitu ambacho kinaendelea hapa kijijini?
Taarifa?
Maana sisi sote tumeingia porini tumeenda kusaka nyoka. Sure. Hata kwenda kusaka nyoka tukafanikisha kuwaua nyoka hao wawili, mmoja akakimbia.
Yaani maana hapo nicheke kwanza. Yaani wanakijiji wote mnaandamana kwenda kusaka nyoka. Sababu ni nini mpaka mkasake hao nyoka huko porini?
Inavyosemekana mtoto wa mwenyekiti aligongwa na nyoka. Na hao nyoka walikuwa watatu. Katika nyoka watatu tukafanikiwa kuua nyoka wawili, tukawakata vichwa na kuwafukia. Lakini katika huyo nyoka mmoja aliyebaki inasemekana amekimbia.
Kama unanipenda, njoo nyumbani kwetu kwa wazazi wangu ujitambulishe ili tuwe wapenzi kamili.
Sasa mimi nakujaje kwenu wewe hujakubali? Kubali kwanza rizika, niambie baba mtu ile mimi nimeelewa nini na mimi ndo nakuja nyumbani kinyamsisi na vimba. Eh. Sasa unaniambia mimi nije kwenu afu mwenyewe hujakubali?
Ndio nishakwambia. Njoo kwa wazazi wangu ujitambulishe. Kama hutaki basi. Kama unanipenda kweli utakuja kwetu.
Mademu wengine bwana. Yaani demu mimi nakuonea huruma. Sasa skeletoni kama wewe mimi nakupeleka wapi? Eti nije kwenu wewe? Afu yaani mademu wa Kitanga mimi nawashangaa hapo. Yaani demu mweupe juu tu usoni. Mbona miguuni mweusi ti kama mafuta ya bunduki. Mimi nitakupeleka wapi? Mimi nilikuwa nakuonea huruma tu. Yaani ukisikia wewe zombi, zombi mwenyewe ndo wewe sasa. Alafu mimi nakutaka wa nini?
Unajua ndugu yangu Blai, uliposoma toka darasa la kwanza mpaka darasa la nne, mimi nilipata imani kabisa kuwa una akili. Ingawa uliacha shule. Hivi just imagine kule polini mmeenda kusaka nyoka. Kwa hiyo nataka kuniambia polini kuna nyoka watatu tu? Pori zima lile.
Hili jambo sio la kudharau. Na yani hapa ilivyokuwa msimamo katika hichi kijiji, nyoka yote atatokea mbele yetu, basi hatuwezi tukamwacha akasupply kabisa. Yaani ni kumuua na kumfukia.
Ah, sawa bana, mimi nimekusikia. Lakini mimi nilikuwa naelekea hapo bondeni, kuna tangu langu hapo nataka nikaliangalie, jana nililiwasha hapo. Kama vipi twende tuongozane.
Ah, mimi naenda kupanda miogo hii.
Unaenda hivi?
Ah, mimi naelekea huko.
Ah, twende tukaliangalia tangu langu ndugu yangu.
Na huko Ah, hapo sawa.
Hapo tunarudi hivi.
Nyoka.
Velo. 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 Mavelo. Velo.
Abe baba.
Hebu njoo.
Abe.
Vipi leo hamjapika au kuliki?
Mimi nilikuwa nimelala bwana.
Mamako kaenda?
Ametoka.
Na mamako mdogo?
Wametoka wote pamoja. Nani apike?
Wewe.
Ndio.
Wewe. Shemeji yako yuko wapi?
Vipi tena ndugu yangu?
Shemeji yako yuko wapi?
Shemeji yangu hapa aliniaga asubuhi, anatoka kidogo anaenda shamba.
Oa. Ujue mimi sipendi dharau ujue. Tena kwenye mashamba yangu sipendi dharau.
Sasa sikia kwanza.
Sio utasikia. Umeona? Mimi yale mashamba nimepewa na marehemu babu yangu. Na marehemu babu yangu kaniambia usiuze, usisogeze. Sasa yule mshamba mmoja shemeji yako anakuja anahamisha. Yaani katika eka moja na nusu kasogeza mpaka kwenye nusu.
Sikiliza kwanza ndugu yangu, mapanga kwanza weka. Maana mpaka umefikia hapa. Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi yule shemeji yangu na huyu ndo dada yake.
Hakuna cha sikiliza.
Unasemaje? Hivi Velo, wewe umekuwa sasa. Ina maana unanisonya mimi, si ndio? Hivi sijawahi kukupiga eh? Si ndio? Eh? Unakuwa mjeuri sasa hivi. Naomba unipikie ugali.
Sasa mimi napika nini na mboga zenyewe hamna?
Kachume matembele. Nenda kachume matembele huko, mpumbavu mkubwa wewe.
Umesikia bro? Mimi nimevurugwa. Alafu mimi chizi kitambo, umesikiza? Dodoma wenyewe wananijua Milembe pale.
Sikiliza kwanza.
Nishakaa miezi hiyo miwili. Ukiniangalia tu vizuri usoni kwangu unaona uchizi huu hapa. Ukinivuruga mimi nakwambia na wewe, mwambie kakako, wewe mwambie shemeji yako.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Mpaka umefikia hapa, umekuja hapa, ina maana umekuja kutaka suluhisho. Subiri kwanza. Shemeji akija, mimi nitamuelezea habari hizo, tutakuja kutatua hayo matatizo.
Alafu usinitulize, mimi unanitulizaje?